Hadhulumiwe mtu yoyote aliyekuwemo, lakini asiyekuwemo msimpachikize. Tukapata
Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Mohamed ameutaka uongozi wa shehia ya Kandwi kutoa ushirikiano kwa serikali juu ya upatikanaji wa rasilimali ya kokoto na kifusi kwa ajili ya ujenzi wa barabara zinazotarajiwa kujengwa. Waziri Dr. Khalid ameeleza hayo akiwa katika ziara maalum ya kukagua na kuzungumza na wananchi wa shehia ya Kandwi wilaya Kaskazini A mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo katika ziara hiyo Waziri Dr. Khalid ameambatana na naibu waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Nadir Abdul Latif Yusuf. Amehakikishia wananchi hao kuwa serikali kupitia Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi itahakikisha inasimamia kwa karibu juu ya upatikanaji wa haki ya fidia kwa wananchi ambao maeneo yao yatatumika kwa ajili ya kazi ya uchimbaji wa rasilimali. Pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa Waziri amewataka watendaji wanaosimamia zoezi la fidia kuwa makini katika kazi zao na kuachana na aina yoyote ya hila, kwani akiwa msimamizi mkuu wa wizara hatamvumilia mtendaji atakayekwenda kinyume na maadili ya kazi yake.
watakaohusika na kufanya mahesabu wasije wakajitilia wao cha kwao unda. Tutakuja kwenda na mtu tena vibaya vibaya kabisa, maana hatutoruhusu, kwa sababu humu ndo watu wanamojificha. Wanakujia wewe, wanakuambia bana zako wewe 500,000, lakini meweka moja unusu, umefahamu?
500. Moja na nusu. Utanipa 800,000
Kwa hiyo hii nusu tutakupa na 250,000, tutakuwa na 750,000, hizi nyingine tunaenda gawana sisi.
Nao wananchi wa shehia hiyo wakiongozwa na Mheshimiwa Sheha wameiomba wizara kufanya tena tathmini kwa kutumia njia sahihi ili kuwatoa watu wasiohusika katika zoezi hilo. Wamesema kuwa wapo watu ambao hawahusiki kabisa katika kazi hiyo itakayoendelea katika eneo hilo, lakini kutokana na kukosa uaminifu hujitokeza na kudai kupatiwa fidia kinyume na utaratibu. Upande wake, naibu waziri Mheshimiwa Nadir Abdul Latif Yusuf akiwa mwakilishi katika jimbo hilo amesema wananchi wa Kandwi hawana matatizo katika masuala yenye maslahi na maendeleo ya nchi na kuahidi kuwa watatoa ushirikiano unaostahiki.
zaidi pia. Sasa nikuhakikishie kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hawana tatizo na wafahamu tatizo lao, mimi nalijua wanapoonewa, lakini inapokuwa kuna haki madhalimina yetu naisimamia, na hasa waziri wetu na kuamini kwenye masuala ya kutenda imani na haki, basi hawa hawana tatizo.
Nikiripoti kutoka Kandwi, Salum Abdulaziz Salum, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Zanzibar.